Hello rafiki yangu, natamani kushare na wewe neno la Bwana ambalo linasema neno kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu ama neno la Mungu. Na unielewe vizuri, ningetamani unisikie ili kwamba unielewe vizuri zaidi. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura 5 mstari wa 3 nashuka hapo, maandiko kunasema ya kwamba Petro alikuwa akiroa usiku mzima, anaroa samaki akakosa. Na asubuhi Yesu akaja kwa bahari, kifupi akapanda kwa mtumbu wake, na alipopanda akamuitisha Petro na akamwambia, hakumuuliza, maandiko yanasema akamwambia tu, tupa nyavu. Tupa nyavu kilindini. Petro akamwambia, hiyo kazi nimeifanya usiku wote, tumeroa usiku wote hatujafanikiwa, lakini kwa neno lako ninatupa, kwa neno lako. Unajua kuna vitu ambavyo unavifanya kwa experience yako, kuna vitu ambavyo nimevijua sana na vielewa sana, na wewe kama mtu unajua, mtu akielewa sana kazi, ukiwa na experience ya kitu, unakuwa huna pupa muda mwingine, sababu unajua tu nikienda muda fulani kifanya hiki nitafanikiwa, nikitupa kama nyavu sehemu fulani nitafanikiwa, nikiingia kwa wavuvi wanajua sana hii, wanajua kama mwezi wa 7 kwa sijui kama wale ambao wanakuwa na experience ya Lake Tanganyika wanakuambia mwezi wa 7, mwezi wa 7 hawaroi, sababu kunakuwa mpepeo mkubwa sana kwa bahari, kwa Lake Tanganyika. Na Petro alikuwa na experience sababu hii ni kazi yake, lakini pamoja hata kama ilikuwa kazi yake, ilikuwa siku hiyo ilikuwa siku mbaya kwake. Ameroa usiku mzima hajafanikiwa. Na akafika Yesu ambaye sio mroaji. Sio tu kufika, alipofika ya kwanza akagundua kwamba Petro hajaroa, ya kwanza hajapata samaki. Ya pili akajua samaki iko sehemu gani, na ndio maana akamwambia tupa kilindini. Na la tatu nilipenda kwa Petro. Petro akasema tumejaribu tumeshindwa, lakini kwa neno lako. Yani sababu juu unasema tu basi tutaifanya. Na alipoifanya Petro aseme samaki walikosa mahali pa kuiweka, hata majirani wakafanikiwa kupitia njia ya Petro. Mpendwa, kuna mambo mengine ambayo inakuwa ngumu kwako. Kuna mambo mengine ambayo inashindikana kabisa. Ukipiga mahesabu hivi kama mtu inashindikana. Najisikia ni kushauri ya kwamba jaribu kumshirikisha Yesu. Yeah. Najua unajua njia ya Dubai sana. Najua ulisomea ile masomo sana. Wewe ni mganga, si unatibu watu. Unaelewa sana, ulifanya sijui miaka hata 9 kwa university, unasomea tu mwili wa mtu. Lakini kama mtu una mipaka, nina mipaka, tuna mipaka. Pale ambako tunaishia, sababu imeandikwa mwisho wa akili yetu ndio mwanzo wa akili ya Mungu. Yaani vitu ambavyo ni vigumu sana, vitu ambavyo vinashindikana sana, vitu ambavyo hata dunia ingekaa chini, inakaa kwa meza, inavifikiria, inatafakari, tufanyeje, tutumie mbinu gani, ikavishindwa. Mbingu ina uwezo wa kuvitatua. Mbingu ina uwezo, sijui maneno nitaongea itakuwa ina nguvu zaidi na ukweli uko katika nguvu ya jina la Yesu. Maneno nitaongea itakuwa kabisa haitoshelezi. Yaani unielewe kabisa. Tena uamini, maneno nitaongea itakuwa haitoshelezi kueleza uwezo ambao uko ndani ya jina la Yesu Kristo. Imeandikwa amepewa aseme jina lake Aseme alipewa jina zaidi ya majina yote. Kila goti litakunjwa duniani, mbinguni, hata chini ya ardhi. Jina la Yesu. Mpendwa, mambo mengine ambayo unaona inakuwa magumu sana, inawezekana tu haujaamua, haujakubali kwamba wewe una mipaka, au yaelewa kwamba una mipaka. Ukielewa ya kwamba kuna mambo mengine wewe huwezi ukaweza kuifanya, unatakiwa sasa kumtafuta yule ambaye anaweza yote. Na yule ambaye anaweza yote sio rais wa nchi yako, sio mfalme wa nchi yako, sio mama yako, babako, sio tajiri wa familia. Sio hata yule ambaye anaweza kila kitu ni Yesu, Bwana Mwokozi wetu, Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu ya Marko, nakipenda sana, aseme Yesu akakutana na mkoma moja, akamwangalia, akamwambia, Bwana, ukitaka tu unaweza ukanitakasa. Yesu akamwangalia, akamgusa mkono, akasema, mimi nataka watakasika. Na mara moja akatakasika. Yaani Yesu anafanyaga vitu atesekagi, yani asumbuki. Atoki ya jasho kabisa kama sisi tunatoka jasho. Yaani tunasema mwanadamu atakula kwa jasho yake. Iye mambo imwangalie yeye Mungu. Yaani yeye. Ya. Mpendwa, asema ukitaka tu utanitakasa. Yesu akamgusa, akamsalimia tu, atakasika. Yaani miaka yote alikuwa amekiteseka ikaishia tu hapo. Jamani. Jamani. Ombi yangu ni kwamba Yesu atake tu ili kwamba solutions zipatikane kwa maisha yako. Yesu atake tu aamue ili kwamba aibu ipotee kabisa kwa maisha yako. Ombi yangu tu ni Yesu aseme tu yes, sababu akiongea yes hakuna mtu atasema no. I believe in Jesus name. Hallelujah. Rafiki mpendwa, akitaka aseme kwa neno lako mimi nitatupa, na alipotupa nyavu akajaza. Kuna watu wanakutegemea wengi tu, familia inakutegemea, marafiki, nchi inakutegemea. Mtafute Yesu, mshirikishe Yesu, mambo itafunguka. Unajua baraka yako inabeba wengi sana. Maana Petro, Yesu hakuwa na haja ya kubariki wote walikuwa pale, sababu ilikuwa ni kubahari. Na maandiko yanasema kulikuwa na maana nani hapo? Kulikuwa vyombo vingi, kulikuwa mitumbu mingi. Kulikuwa mitumbu mingi ilikuwa iko hapo. Lakini Yesu akupatia kila mtumbwi chakula, samaki. Hapana. Alijaza tu ya Petro. Wewe ni source de benediction kwa wengi. Wewe ni chemchemi ya baraka kwa wengi. Wewe ni chemchemi ya baraka kwa watu wengi sana mno. Mungu hana haja ya kumbariki yule rafiki yako, yule kaka yako, sababu anajua vile ambavyo atakupea itakuwa chanzo ya baraka kwa wengine. Mtafute Yesu. Mtafute Yesu. Kazi yako, shirikishe Yesu. Hilo tu ndio Mungu anataka aongee na wewe. Ha? Sio unanisikia kwa mitandao? Umenisikia mahali ulipo? Yeah. Mtafute Yesu. Mtafute Yesu. Mtafute Yesu. Mshirikishe Yesu kwa kazi zako, kwa project zako, kwa mpango wa ndoa, kwa nini, kwa makazi zote, mshirikishe Yesu. Sababu Yesu akifanya tu okay, na vitu vingine vyote vinajipanga sawa sawa. Sawa sawa. Yesu mtu wa majira. Inawezekana ilikuwa mwezi wa 7, kama ilikuwa ni Lake Tanganyika kama nilivyowaambia, yani angepata tu samaki. Kama ilikuwa ni mto ambao inawezekana ilikuwa tu siku ya mbaya, lakini hakuwa na siku mbaya. Hakuwa na siku mbaya. Ndio maana Warumi iko nasema ya kwamba naipenda sana kwa French, ndio anaongea vizuri. Nasema il appelle à l'existence à des choses qui n'existent point comme si elles existaient. Ambayo inaongea kwamba aseme Mungu anafanya kuwepo, anavifanya vitu kuwepo ambavyo havikukua, utafikiri ya kwamba vilikuwa ama vilitangulia. Yaani nikusemaje? Sio hapa natumia hapa kwa hii meza.
Hakuna mboleo. Hapa hakuna mboleo. Lakini Mungu akichukua, akitaka kulipa, Mungu akitamani hapa kupanda sijui maharagi, sababu yeye ni Mungu, akiiweka hapa itaota. Sababu nini? Neno lake lina nguvu ya kuumba. Yesu aumbe miujiza kwa maisha yako. Ombi langu kwako ni Yesu aumbe miujiza kwa maisha yako. Ombi langu kwako, unanisikia? Yesu akuumbie miujiza hata kama haifanani, hata kama uko mu mazingira mazito, hata kama uko mu mahali yenyewe watu hawapewa makazi kama wana wa ndugu, hata kama uko mu nchi yenyewe ambayo watu juu upate kazi inahitaji ukuwe na mtu mmoja. Najua hauna mtu mkubwa katika serikali, hauna mtu mkubwa katika government, lakini uko na Mungu ambaye ni mkuu zaidi ya viongozi, ya authorities, zaidi ya authority. Uko na Mungu ambaye ana nguvu, ambaye ana uwezo zaidi ya elimu yako, zaidi pia ya ukosefu wa elimu yako. Najua uko mu mazingira ya mipaka, lakini naamini ya kwamba yule ambaye anafanya vitu kuishi ambavyo havikuwepo ana uwezo ya kutengeneza mambo yako sawa sawa. Hii ni ombi yangu kwako. Mungu aifanye tena, ataifanya tena, ataifanya in Jesus name. Lakini kile Mungu anataka ni kwamba ufanye kile anataka. Petro hakupinga, hata kama alianza shakia, lakini hakupinga, alilifanya. Shida yako ni nini? Unashakia na unaamua. Umeshaomba sana, si ndivyo? Haujaona kama ya matokeo, si ndio? Na umeshasema sasa, umeshaamua, mambo ya maombi mimi naachana nayo. Unaachana nayo. Usiache kumuomba Mungu, usiache kumtafuta Mungu, usiache kumtumikia Mungu. Hata kama ulishindwa mdomene gani, ulishindwa kwa sekta gani, hiyo hiyo sekta naamini Mungu atakufanyia heri. Mungu atakubariki kwa hiyo hiyo sekta ya maisha. Sawa sawa rafiki yangu, Mungu akukumbuke. Mungu akubariki kwa vitu ambavyo ulishindwa, vitu ambavyo vilikuaibisha, umo umo Mungu apitie ili kwamba faraja ionekane na ulimwengu upate kumwabudu Mungu ya kwamba anaweza yote. Haya, asante sana. Nakupenda sana rafiki yangu. Niite mtumishi wa Mungu Medard Mukata. YouTube Medard Mukata. Utafuata video nyingi sana na usisahau kusubscribe, ujiunge na ushare na wengine. Facebook Medard Mukata Baraka. TikTok Medard Mukata. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo kwa maelezo, kwa maulizo na mengine yote ambayo Bwana ataendelea kukuangazia kutuhusu. Karibu sana. Asante. Mungu akubariki rafiki.